Na kuhusu kuhesabiwa haki. Pata kwamba kuhesabiwa haki haitokani na sisi, ila tunahesabiwa, ila sisi tunapokea. Sisi tunapokea, na kupokea haitokani na kitu ambacho tunafanya ama tabia yetu, ile ni ile ambayo tunapewa, sisi tunapokea, ama kitu ambacho kilishafanywa tayari, kawekwa tayari, sisi tu ni kupokea kwa njia ya imani. Ni kitu ambacho tunafanywa kuhesabiwa haki. Pata kwamba muamini ndio mtu ambaye ameshahesabiwa haki, ama mtu ambaye anaitwa mwenye haki. Kwa hivyo kwa mwenye haki ni kuwa ndani ya Kristo. The moment uko ndani ya Kristo, ama the moment umeamini Yesu Kristo, unakuwa mwenye haki exactly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuwa mwenye haki huwezi patikana nje ya Kristo, ama huwezi patikana kwa matendo yako ama juhudi ama kwa tabia. Hatuhesabii haki kupitia kwa hiyo, ile ndio kwa imani pekee. Yaani kusema kitabu cha Mwanzo kingi ni sura ya 15 inasema Abrahamu alihesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo. Kwa hivyo kuhesabiwa haki ama kuwa mwenye haki ni kupitia imani. Imani kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo tukasoma Warumi 10. Soma Warumi 10 kuanzia 1. Sema kwamba ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Huyu ni Paulo anaongea. Ile ambayo nataka katika moyo wake. Ni matamanio ya moyo wake. Na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa hivyo yenye Paulo alikuwa anataka sana kwa moyo wake ama maombi yake ni ili kwamba Wayahudi waokolewe.
Yes.
Kwa hivyo walikuwa wanawatakia wokovu sana.
Mm.
Walikuwa wanawatakia wokovu, wapokee wokovu. Kwa maana nawashuhudia kwamba kuna juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kuna juhudi, but hii juhudi si kwa maarifa, ama hainamo maarifa ndani. Bila juhudi nayo ako nayo kwa.
Lakini nimeona kitu hapa, ile somo tunaendelea nalo, maarifa, maanake wanafundishwa kwa habari za Mungu, lakini hawaweki imani katika hicho. Maana unajua Wayahudi walikuwa wanaelewa mambo ya Mungu sana. So walijua Masihi atakuja. So Masihi mwenyewe amekuja, lakini kumwamini ikawa ni ngumu sana. So hawakuweka imani katika maarifa waliokuwa nayo ndani yao. Walikuwa tofauti sana, mioyo migumu yani.
Kwa hivyo tatizo ilikuwa ni maarifa. Kwa na juhudi si mbaya, kwa na juhudi ni mzuri, lakini sasa ilikuwa nje ya maarifa.
Mm. Yeah, exactly.
Kwa nje ya maarifa.
Uh-huh.
Na maarifa ndio kitu ya maana sana. Ukifanya kitu na maarifa, pate kitu ambacho inakuwa na more effective. More effective. Kwa hivyo kwa sema kwamba maana washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu.
Yes.
Na kwa hiyo maarifa hapa ni wako wanafahamu haki ya Mungu. Kia kuhusu Mungu. Hivyo ndio kwamba walikuwa wanakosa maarifa
Maarifa yenye walikosa ni kuhusu haki ya Mungu.
kuhusu haki ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo anasema kwamba wakitaka kuthibitisha haki, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe. Wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, kataa haki ya Mungu. Haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa hiyo Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hivyo ukiamini, napata kwamba kuhesabiwa haki ni kupitia imani. Kupitia imani, kupitia kwa sheria.
Sheria ni ile kuwa na juhudi sana ili upate kitu fulani kupitia nguvu zako. Sasa hapo alikuwa na juhudi mingi sana ili wahesabiwe haki, yaani kutokana na kitu ambacho anafanya. But Mungu alikuwa anataka tukopea haki kupitia imani pekee. Ona pekee just kwa kuamini. Lakini walikuwa wanataka hiyo, wanataka kupitia kwa juhudi zao ama kwa sheria. Kwa hivyo tukapata kwamba Paulo alikuwa anataka watu wapokee wokovu. Anataka watu wapokee wokovu. Hiyo topic hapa ilikuwa wokovu. Wokovu ili Wayahudi waokolewe, wapate wokovu. Na wokovu hiyo ilikuwa kupitia imani. Kwa hivyo tunapata kwamba tatizo yao ya Wayahudi ilikuwa ni maarifa. Maarifa kuhusu juu ya haki ya Mungu. Tatizo ilikuwa ni kukosa maarifa. Na tukapata kwamba tulisema kwamba maarifa haya si kuhusu chemistry, English, biology na kadhalika. Bali maarifa haya ni kuhusu juu ya haki ya Mungu, kuangalia kwa muktadha kuhusu haki ya Mungu. Tusome Warumi 10:3 inasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujiita chini ya haki ya Mungu. Wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe. Kwa hivyo ndio kosa maarifa, kutaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hakutaka kujua haki ya Mungu, ama kupokea haki ya Mungu. Au maarifa, kuna maarifa inapatikana kwa haki ya Mungu. Mimi najithibitisha kwa haki ya Mungu, na kujifunza haki ya Mungu, hapo ndo bado kuna maarifa. Bali kando na hiyo kuna maarifa, inakuwa tu juhudi bure. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mtu asipokuwa na maarifa juu ya haki ya Mungu, mtu huyu hajaokoka. Asipokuwa na maarifa juu ya haki ya Mungu, hajaokoka. Maana napata wokovu inapatikana kwa haki ya Mungu ama kuhesabiwa haki. Napata kwamba wokovu inapatikana kwa Mungu, haipatikani kwa juhudi zetu ama kwa sheria yetu ama kwa sheria. Ile inapatikana kwa Mungu. Ndio maana umekubali haki ya Mungu, ndio unakuwa sio umepokea wokovu. Wokovu inapatikana kwa haki ya Mungu. Kwa hivyo nikapata pia kusema kwamba nikapata kuona kwamba kuna haki ya kibinafsi na haki ya watu binafsi ambayo ni haki ya watu na haki ya Mungu. Kwa hivyo haki ya watu ni ile kujitahidi sana, kuwa na juhudi mingi sana ili wapokea, kama kutokana na nguvu zao wenyewe ama kutokana na wao wenyewe, ili wapokee haki. But unapata haki ya Mungu unapokea kwa imani. Kwa imani pekee, kwa imani kwa Yesu Kristo. Kwa unapata haki ya Mungu. Kwa hivyo kuna haki aina mingi, kuna haki ya mwanadamu ambaye ama binafsi ambaye inatokana na juhudi zake, na kuna haki ya Mungu. Napata kwamba haki ya Mungu ndio kuna wokovu ambayo inaweza kuokoa pekee. Ambayo inaweza kuokoa peke yake. Ili si kwa haki ya wanadamu wenyewe. Kwa haki ya Mungu ndio inapatikana wokovu, ama mtu anaokolewa wakati ameamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kosa la Wayahudi lao ni kwamba hawakujiita chini ya haki ya Mungu. Wanajaribu kujitia chini ya haki ya wenyewe ama kutokana na juhudi zao. Kwa hiyo kuna chini ya haki ya sheria, haki ya binafsi. Hiyo kusoma Warumi 10, Warumi 10:4 inasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Mwisho wa sheria ndio maana naamini Kristo hivi inakuwa mwisho wa sheria, mwisho wa juhudi zako. Ama inakuwa mwisho kwamba ndio mimi naamini Yesu Kristo na unakuwa kwamba umesema sijitegemei mwenyewe ama sitegemei kwa nguvu zangu ama juhudi zangu, ile naamua sasa kumtegemea Kristo. Ile ndio hesabiwa haki kama nipokee wokovu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwa hivyo tunahesabiwa haki kwa kuamini Kristo.
Ndio maana tunaamini hivi inakuwa mwisho wa sheria ama mwisho wa juhudi ama matendo yako. Hiyo tukapata pia kusema kwamba Kristo akifunuliwa, haki yao haina, haki yao ambayo ni ya binadamu, ni ya binafsi, haina maana tena. Amini Kristo anafunuliwa, haki ya binadamu haina maana yote tena. Haina maana tena. Kwa hivyo tatizo penye napata mimi watu wana juhudi sana kupitia matendo hayo, inamaanisha kwamba hapo Kristo bado hajafunuliwa hapo mahali. Wakati anafunuliwa watu wanaacha kujitegemea yenyewe, ili wanaanza kuamini ambaye Kristo amefanya ama amekamilisha. Hivyo ndio inakuwa mwisho wa juhudi zao ama mwisho ya matendo yao. Warumi 5:10-15 nasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hivyo Musa pia aliandika haki ambayo itokayo kwa sheria. Tuna Israeli akisema mtu afanyaye kwa hiyo ataishi kwa hiyo. Tunahubiri imani gani? Kwa maana kwamba tunahubiri imani gani? Imani kwa kinywani na moyoni. Maana ambayo tunahubiri ni ile kinywani na moyoni. Paulo alikuwa kuambia wakiri Yesu Bwana ili waokolewe. Ni kusema Warumi 10:9. Kumbe jibu. Na tukaona kwamba kila anayemwamini hata tayarika ama kuaibishwa. Kila anayemwamini Yesu Kristo hata tayarika ama kuaibishwa. Pata kwamba ni kwa nini asiaibike? Ni kwa sababu ni kazi ya Mungu inafanya asiaibike. Sababu ni kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya mwanadamu kuna kuaibika, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu ama maamini kwa kile Mungu ambaye alifanya, hakuna kuaibika. Kwa hiyo kuaibika si ile ya kawaida ambayo tunafahamu. Kwa hiyo ni kitu bora Paulo anataka Wayahudi waone hiyo. Hiyo tukapata kwamba pia kusema kuona kwamba Wayahudi walishinda kuelewa wokovu ni kazi ya Mungu. Pia sisi pia walishinda kuelewa kwamba wokovu ni kazi ya Mungu. Ndio vile hivi wokovu ni kazi ya mwanadamu. Mwanadamu anajitahidi huku na huku ili apate wokovu. Ndio kuwashinda kwamba kutambua kwamba wokovu inatokana kwa Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wokovu ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye analinda wokovu yetu. Yeye ndiye alianzisha tena ndio anaikamilisha. Sisi kazi yetu ni kudhihirisha. Ila si yetu tunaitunza ama tunailinda. Bwana, hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye ndio wa kuokoa. Kwa hiyo tukapata pia kuona Wayahudi wana changamoto, hawataki kupokea haki ya Mungu. Hawataki kupokea haki ya Mungu, ili wajitishie kwa haki yao wenyewe. Kwa hivyo pia pate pia kuona kwamba walijaribu kwa njia zao wenyewe kupata kibali cha Mungu kwa kufuata sheria, na wakakataa kufuata njia ya Mungu kwa kuokoa watu. Kwa walijaribu kutafuta kibali sana kupitia sheria ama kupitia juhudi zao wapate kibali kutoka kwa Mungu, pata wakakataa ile ya Mungu ambaye ni ya kuokoa watu. Kwa ni ya kuokoa watu.
Hivyo maanisha kwamba walikuwa wanafuata njia yao wenyewe, njia yao wenyewe ambayo sio njia ya Mungu. Na wale ambao walikuwa wanafuata njia yao wenyewe ambayo sio ya Mungu, ile njia ambayo ya Mungu ya kuokoa. Hata pia kuona sheria ilifika mwisho wakati Mungu alipokamilisha kusudi lake, ambapo kila mtu anayeweka imani yake mbele zake Mungu anahesabiwa haki. Kwa hiyo unapata kwamba sheria ilifika mwisho. Fika mwisho wakati Yesu alikamilisha kazi yake msalabani. Ndio maana tunaamini kazi ya timilifu Yesu Kristo ndio inakuwa mwisho wa sheria. Sheria inakuwa imeshakamilishwa ama kufulfill. Ndio kwa maana na Warumi inasema kwamba Kristo ndio mwisho wa sheria kwa kila aaminiye. Kwa hivyo sheria ilishakamilika msalabani. Ndio maana tunaamini hiyo inakuwa mwisho wa sheria. Na kwa sasa tumejitisha kwa kazi timilifu ya Yesu Kristo ambaye kafanya msalabani.
Kuna kitu najaribu kuona hapa. Ina maana kwamba sheria ilimshuhudia Kristo. Yaani hiyo sheria ilikuwa inamshuhudia Kristo, lakini Waisraeli hawakuwa wanamuona Kristo kutoka kwa sheria. So walikuwa waone Kristo na wamwamini yeye. Sawa, walipaki kuwa wamepaki tu kwa sheria, lakini sheria yenyewe inamshuhudia. Ni kama sign, alama ina signboard nasema twende huko, mpaka arrow imewekwa twende huko, alafu wewe umesimama tu hapo umetulia huko. Unaenda wapi? Kanisani. Iko wapi? Naona hiki kibao kinaonyesha huko. Sioende. Sasa umepaki hapo, ina maana sasa wewe umepaki kwenye signboard. Sasa hautafika uendapo wewe. Hutasema ulikuwa kanisani, lakini ulikuwa kwenye jina la kanisa kwenye limeandikwa hapo. Ya, sasa ilikuwa kama signboard ambayo inamuonyesha Kristo, lakini nao hawakumuona Kristo. Walipakia kuwa na mioyo migumu ya kutomwamini huyo Kristo.
Kwa hiyo tunapata sheria pia ilikuwa ina point kwa Kristo. Yaani Musa alikuwa anajaribu kuelekeza huko, but hawakuona hiyo. Kabaki tu kwa hiyo sheria. Kwa hivyo unapata kwamba mwanadamu anahesabiwa haki. Mwanadamu anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, bali kwa kuamini Yesu Kristo. Kuamini Yesu Kristo. Tusome Matendo ya Mitume 13:38. Nasema 13:38. Basi inajulikana kwenye ndugu zangu ya kuwa kwa huyo unahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Wow.
Kwa torati ya Musa huko unaweza kuhesabiwa haki. Ila Musa pia akajaribu kwa point yule point kwa Kristo ambapo penye unaweza hesabiwa haki. Kwa hivyo anapata kwamba kusema basi inajulikana kwenye ndugu zangu ya kuwa kwa huyu mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi pia inahubiriwa.
Yes.
Inahubiriwa, si maombi.
Amen.
Si maombi ama kitu cha kuomba. Msamaha wa dhambi inahubiriwa, ombi inahubiriwa na unaipokea, unakuwa umeshapokea msamaha wa dhambi tayari. Ni kitu ambacho unaimiliki. Kwa hivyo amini ni kitu ambacho msamaha wa dhambi ni kitu ambacho wameshaimiliki tayari, kitu ambacho tuko nayo. Kwa hivyo si tena kuomba ama kulilia Mungu atusamee, kitu ambacho alishatupa. Yule ambao bado hajaamini, ili upokee msamaha dhambi ni kwenda kuwahubiria msamaha dhambi ili waipokee.
Hivi na msamaha dhambi inapita kwa Injili, wala si kwa maombi ama kwa kulia ama kwa Ndio mimi naamini Injili unakuwa unapokea msamaha wa dhambi. Hivyo kwa sababu yake na msamaha wa dhambi ni kwa kila aminiye. Kwa kila aminiye unakuwa umehesabiwa haki ama unakuwa mwenye haki. Unakuwa umepokea msamaha wa dhambi. Kwa hivyo sisi na ambayo tumeshahesabiwa haki kama ni wenye haki, tunapokea msamaha wa dhambi tayari kupitia kwa imani kwa Injili ya Yesu Kristo ama kazi timilifu ya Yesu Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Nipitie kwa Mathayo 28 28 18 20.
Matthew?
Matthew 28 18 to 20. 28 18 to 20. Nasema Yesu akaja. Kile mtu ako pale. Oh, sorry. Nasema Yesu akaja kwa akasema na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkawafanye taifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapata kwamba kwa asili hiyo jina la Baba la Mwana aliko ni ile tu ambacho liongezewa. Sema kwamba kuwashika yote niliyowaamuru. Hiyo napata pia hapa ni kupitia pia Injili. Kupitia Injili ya Yesu Kristo ambayo Yesu alifunza wafuasi wake. Pia ndio wafuasi wake, pia ndio wafunzi wengine ama wafanye wengine wafuasi. Pia tuseme pia kusoma Marko 16 15 17. Utapata bado pia inahubiri Injili. Pata kusoma pia Yohana 20:21. Kwa hivyo kwa sababu yake ni kupitia Injili. Mimi naamini Injili hivi, sababu kama msamaha wa dhambi ni kupitia Injili. Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Ndio Injili ya Yesu Kristo. Hiyo kusoma Wakorintho wa kwanza 15, mlango wa 15 kuanzia 1 itakueleza hiyo. Injili ya Yesu Kristo. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Hapo ndio ukiamini hiyo ndio unakuwa unahesabiwa haki au unapokea msamaha wa dhambi. Tusome Yohana kwanza, Yohana 20 20 21. Basi Yesu akawaambia tena, amini iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokea Roho Mtakatifu. Wote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hivyo yote pia ni kutokana na kuhubiri Injili. Yote kutokana na kuhubiri Injili.
Ni watu mahali unaambia watu dhambi yake imebaki, dhambi yake nimekufungia, ni kuhubiri Injili. Ndio maana mtu anahubiri Injili, dhambi yake inakuwa imeondolewa. Ndio maana anaamini Injili. Ndio maana anakataa kuamini Injili, inakuwa imefungiwa ama inakuwa imebaki. Kwa hivyo napata pia ni kutokana na Injili, kupitia Injili. Wala si kutokana na ambaye anahubiri mtu mwenyewe. Kwa hivyo nguvu za kufungua ama kuondolewa dhambi ni ambapo unaamini Injili ama kutokana na Injili. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ndio utaamua kama dhambi yake itabaki ama itaondolewa, ambayo unahubiriwa. Ila si mhubiri ambaye anahubiri. Na mwenyewe ndio unakuwa unajiamulia kama dhambi itabaki ama itaondolewa kupitia imani. Kwa hivyo hii kuondolewa dhambi ama kufungiwa dhambi inatokana na Injili. Maana ni zao la Injili. Tukapata kwamba pia kuona unapohubiri Injili kunatokea makundi mawili tofauti.
Yes.
Kunatokea makundi mawili tofauti. Kuna yule ambaye ataamini na kuna yule ambaye atakataa kuamini. Pata makundi mawili tofauti. Kuna ambaye ataamini na kuna yule ambaye atakataa. Hivyo sio wote ambao atakubaliana na wewe, ama sio wote ambao ataamini kile neno ambao unahubiria. Utatokeza watu wawili tofauti cha imani. Kwa hivyo kutokuamini kwa na kuamini kwa itagawanyisha watu. Itagawanyisha watu. Pata kwamba kwa watu ambaye ataamini atakuwa anapokea msamaha wa dhambi ama anahesabiwa haki. Yule ambaye ataamini, yule ambaye atakataa kuamini atakuwa amekataa msamaha wa dhambi ama atakuwa amekataa haki ya Mungu. Atakuwa amekataa haki ya Mungu. Hivyo tunapata kwamba tulikuwa tunaongelea last time. Nataka tupitie leo kiasi kidogo kidogo. Na tumesoma Warumi 10:1-3, tukaona kwamba hii ni Paulo maana matokeo ya Paulo sana, bali alikuwa anataka ni Wayahudi wapokee wokovu na wajitishe kwa haki ya Mungu, si kwa haki ya hao wenyewe ama kupitia juhudi zao. Pata kwamba subject pale kuu ilikuwa ni wokovu. Yenye Paulo alikuwa anaongelea sana kuhusu wokovu. Wayahudi kupokea wokovu ama kupokea haki ya Mungu. Kwa hivyo Wayahudi pia walikuwa na juhudi mingi sana juu ya Mungu. Kila ambayo ibadani wako, kila mikutano ambayo ya imani yao wako wanafika kwa haraka sana, wachelewa ama kukosa. Lakini sasa tatizo ilikuwa ni bila maarifa. Ilikuwa na juhudi pia si baya, ni mzuri sana. Lakini sasa wachiwe na maarifa. Kwa na maarifa nitakuwa na bora zaidi. Kwa hiyo maarifa tunapata kwamba pale ambapo unakuwa unaijua haki ya Mungu. Maarifa inapatikana kwa haki ya Mungu. Haki ya Mungu pekee, wala si sisi wenyewe. Kwa hivyo naona kwamba kwa hivyo hawa Wayahudi hawa, yaani kitu ambacho walikosa sana ni kuhusu maarifa. Kuhusu maarifa. Ni maarifa ni kupitia haki, ile haki ya Mungu. Kwa hivyo alikuwa na juhudi sana. Kwa hiyo Paulo anasema alikuwa na juhudi sana. Juhudi ya kweli, ama kujua kweli, lakini haikuwa na maarifa. Maana kwa hiyo sheria yao ama juhudi zao kuna vile wangejua hiyo ukweli.
Mwili wa Yesu Kristo kupitia juhudi zao wenyewe.
Kama mfano, nimeshaiambia, nimeshaipeleka mtu fulani kule Ndonyo aenda anunue mbuzi, nini kondoo. Hiyo kondoo alikuwa kuwatakasa viongozi watu kanisani. So naona ana bidii sana. Tumerauka saa 11 asubuhi, tunaenda kununua kondoo, tunaleta kondoo. Jamaa tumechoka, anaweka bidii kabisa, watu watakaswe kabisa. Wanalala usiku wakifanya hiyo kazi, wana bidii kabisa, lakini si katika, yani hawataki kuweka imani kwa Yesu kwamba Yesu alimaliza kazi. So wanatafuta waonekane kuwa wema mbele za Mungu, lakini si kwa njia iliyo safi. Yeah. Tunaona wana bidii. Ukiwaona kuchinja kondoo kanisani, hiyo kondoo ni pesa bwana. Karibu kondoo wa Nairobi ni pesa nyingi, si pesa kidogo. Gharama yenye alitumia kununua kondoo na akapepa na mpaka huko Kangemi ni pesa hiyo.
Kuchinja ni kazi.
Na kuchinja pia ni kazi. Unachinjia wapi wewe? Huwezi chinjia chinjia tu hivi watu watakwambia na kuplot ya nani utachinjia kondoo. Ana risk. Unaona? So wana bidii. Ukiona wamekaa pale mioshi na polisi wa kanisani, mafuta ile maana hiyo moshi huwezi tu wakisha hapo uende kila mtu. So kuna namna wakati wa moshi utaenda, kuna namna maybe unafanya hivi huo moshi ukidivert, unaelewa? Ni bidii. Kasa kabisa, jasho linatoka pale. Lakini sasa si katika maarifa, manake kuamini kile Kristo amefanya shida. Wanataka kuweka sasa ni hiyo ndio inaitwa juhudi. Weka juhudi yao kutafuta Mungu, kutafuta haki. Wewe sasa unajua ukiangalia kwa njia nyingine unasema yani kumchinjia Mungu kondoo. Yaani Mungu sisi ndio tumeliko watu wote kwa sababu Mungu anatupenda. Tumekaramika mpaka tumemchinjia kondoo. Sasa inaonekana ni bidii kweli, ni juhudi, ni jambo linaonekana nzuri, lakini sasa kondoo aliyechinjwa kwenye Agano la Kale alikuwa na symbolize Kristo, na Kristo alishakuja amechinjwa, amekufa tayari, amefufuka, yuko ndani yetu. Kwa nini usiamini huyo? Kwa nini usiamini haki itokayo kwake yeye? Wewe unataka kutafuta haki ipatikanayo kwa fedha zako, kwa kuchinja. Mbaya sana. So Wayahudi walikuwa na shida.
Kwa hivyo tatizo ya Wayahudi tamaduni ilikuwa wapokee haki ya Mungu, ama kile ambacho Mungu ameshakitoa. Kile wanafuata haki yao wenyewe, haki yao wenyewe, ama ile ambacho wanakifanya, ile wamekata ile free ambayo Mungu ameshakitoa, ambacho Mungu ameshakitoa tayari kupitia kazi yake timilifu. Kwa hiyo badala ya kupokea kile Mungu anatoa, wanatafuta haki yao wenyewe kwenye hizo juhudi zao. Hata kila haki ambayo Mungu ametoa tu kupitia imani, lakini hao wanabaki kudepend kwa haki yao wenyewe, ama juhudi zao wenyewe, ama nguvu zao. Kwa hivyo ndio nasema kwamba kukosa maarifa, kukosa maarifa. Kwa hivyo tunapata kwamba Mungu anaweza, mtu anaweza kufanya mambo yote kwa habari ya Mungu, lakini akawa amekosa maarifa kwa haki ya Mungu, amekosa haki ya Mungu. Mtu anaweza kufanya mambo yote kwa habari ya Mungu. Anaweza kuwa na juhudi mingi sana kutumikia Mungu, lakini sasa yote inakuwa pata kwamba iko nje ya maarifa, kwa nje ya maarifa. Kwa hivyo na hii maarifa si kuhusu vitu za kidunia, ama si maarifa hapa dunia, bali maarifa ni kuhusu juu ya haki ya Mungu. Kuona kwamba Kristo ndio mwisho wa sheria kwa kila anayeamini,
Inafaa ndugu yangu.
ama mwisho wa juhudi zake kwa kila anayeamini. Yaani Kristo alikuja kupumzisha kutoka kwa Juhudi zako ama nguvu zako, ili upokee yake kupitia imani. Kupitia imani. Unapata kwamba sheria bado ilikuwa inaongelea kuhusu Yesu Kristo. Na ile ambaye atakuja kutimiza msalabani. Bado inaongelea kuhusu Yesu Kristo. Kwa hivyo sheria pia inapata kwamba sheria pia ilikuwa na muhimu wake hiyo wakati. Ilikuwa ni kuonyesha ile ambacho Kristo atakuja kufanya. Sasa wakati sasa Kristo ameshatimiliza, ameshakamilisha msalabani. Sasa tunajitisha kwa yeye ambaye Kristo amekamilisha msalabani tayari. Na tuenende kwa sheria. Tuenende kwa sheria tena. Ama tubaki kwa kivuli. Vile tunaenda kwa ile ambayo sasa imesha, ambaye ni Kristo. Imani ambaye ni reality. Tena kwa shadow. Kwa hivyo hata kwenye sheria pia Wayahudi walikuwa na mambo ya kufanya, wakijua kwa hiyo watahesabiwa haki kujipitia mbele za Mungu. Walikuwa na mambo mengi ya kufanya sana ili kuwa na hiyo hope au tumaini kwamba Mungu atawahesabia kupitia mambo yao ambayo wanafanya. Kupitia mambo yao wenyewe. Walikuwa wanafanya juu na chini sana, Mungu ahesabia kupitia kitu ambacho wanafanya. Kwa hiyo mahali hapa ni kukataa ile ambacho Mungu ameshakitoa tayari. Ameshakitoa. Kuna Paulo alikuwa anajaribu kuelekeza kile ambacho Mungu ameshakitoa, alikuwa anajaribu kuwapumzisha kutoka kwa ile juhudi zao, mambo yao ama juhudi zao. Paulo alikuwa anajaribu kuelekeza kwa haki ya imani, kupitia tu kwa imani. Watu yani kuambia kwamba njia rahisi kupokea haki ni kupitia imani. Si huwezi kupokea haki ya Mungu kupitia juhudi ama matendo ya binadamu iliyohesabiwa haki. Kwa kufanyika mwenye haki ama kupata kibali cha Mungu ni the moment unaamini Yesu Kristo kupitia imani. Kazi timilifu ya Yesu Kristo. Unakuwa unapokea msamaha wa dhambi, kuhesabiwa haki. Pata kwamba kuhesabiwa haki ni katika imani kwa Mungu. Nina maana pia, ina maana pia ni kukubaliana na kile ambacho Kristo amekifanya. Kubaliana kile Kristo ambacho amekifanya. Hapo ndo unapata kuhesabiwa haki kama unapokea haki ya Mungu. Kwa hiyo the moment bado unabaki kwa juhudi, inamaanisha kwamba hujakubaliana na Kristo. Kwa hiyo the moment unakubali, unasema kwamba naanza kuishi kwa imani ama kwa imani kwa Kristo, na maana kwamba umekubaliana na Kristo ambacho amekamilisha ama ameshakufanya tayari ama ambacho ameshakitoa. Kwa hivyo nataka tuangalie kwamba imani kwa Kiriki ni inamaanisha nini imani? Hata imani ni Greek pisteuo, yani P I S T E U O, pisteuo. Hata kwamba inamaanisha to think to be true, not to be persuaded, ama kushawishika ama kukubaliana na kuweka tumaini juu ya kile ambacho amekisema. Shawishika ama kukubaliana. Maana kuweka tumaini juu ya mtu na kuweka tumaini kwa mtu. Kwa hivyo tunapata kwamba imani, kusema kwamba nakuwa ni imani juu ya Mungu ni kwamba unakuwa unakubaliana na Mungu. Amekuwa kushawishika na ile ambacho Mungu amekufanya kwa persuaded.
Hiyo ni kusema kwamba kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo dhambi zako zimeondolewa na kuhesabiwa haki. Unahitaji kwamba ni kuamini kwa hizo maneno. Hiyo ndio inaitwa imani. Hivyo ndio maana unakuwa unaanza kuomba Mungu msamaha, inamaanisha kwamba hujaamini Yesu Kristo. Bado hujaamini kwa Yesu Kristo. Maana ukishaamini Yesu Kristo hapo ndio unakuwa unapokea msamaha dhambi tayari. Hapo unakuwa umehesabiwa haki. Unakuwa na msamaha tayari. Kwa hivyo imani ni kwa Yesu, kwa Yesu Kristo. Ni kusema kwamba nimeshapokea msamaha dhambi kupita kwa kufa kwake, kuzikwa na kufufuka. Hiyo inaitwa imani. Kwa hiyo na pia tunasema kuamini ama imani ni ku trust. Na kwa tumaini kile ambacho Mungu amekisema. Yaani unakuwa unakubaliana nacho. Hamtofautiani tena na Mungu. Nikubaliana na Mungu, kubaliana kile ambacho Mungu amekisema. Kwa Mungu kama amesema ushapokea msamaha dhambi kupitia kufufuka kwake, na kwa hiyo nakubaliana na yeye. Sema kwamba unao msamaha tayari, unasema unaona au kuamini kwa hiyo ambacho Mungu amesema kwamba kunao msamaha tayari. Hiyo ndio inakuwa inaitwa imani. Imani kwa Mungu. Kwa hiyo unapata kwamba hii ndio maana imani. Wewe unaamua na unaweka tumaini kile ambacho Mungu amekufanya. Ama unakuwa unakipokea ama unakubaliana kile ambacho Mungu ameshakikamilisha. Ndio inaitwa imani kwa Mungu. Kwa mimi nasema imani kwa Mungu na huko bado naomba msamaha Mungu akusamehe, bado unakuwa hujakubaliana na Mungu. Unakuwa bado hujamwamini ama hujaweka tumaini lako kwake. Maana inamaanisha kwamba bado haujipendi kwa bado ile unajipenda kwa Mungu. Ndio maana unasema unaamini Mungu. Unakubali kitu ambacho amekisema kwa neno lake. Hii inaitwa imani. Kwa kusema kwamba naweka imani kwa Mungu ni kusema kwamba ni kuchukua kile ambacho Mungu amekisema, ama ni kuiamini ama kuipokea kile ambacho Mungu amefanya nini, amekisema, na kubaliana nacho. Natoa imani kwa Mungu. Unachukulia maneno yake kwamba ni ukweli. Anasema ile ambacho amekusema ni ukweli. Hiyo ndio inaitwa imani. Na sema kwamba kwa mfano maybe uko juu ya ghorofa, ni ghorofa ndefu. Kwa Mungu anakuambia maybe kuona njia nyingine ya kufika chini, but Mungu anakuambia ruka. Unaporuka anakuambia kwamba utafika chini salama, hautaumia. Kwa hivyo ni kukubaliana hiyo Mungu ambacho amekisema hiyo. Akisema nake na ukweli kwamba nikifika chini sitaumia, nitafika salama. Kwa hivyo ndio unakosa umeweka imani kwa Mungu. Umekuwa makubaliano na lake, inaitwa imani. Kwa hivyo nikisema kwamba unaposema kwamba umeamini kwa hiyo ambacho Mungu amekisema, ama kusema ambapo kuruka chini utaumia, ni kusema kwamba ni kuamini kwamba utachukua hatua ya kuruka na kuamini kwamba ile ambaye kwamba yeye aliyeahidi mwaminifu, neno lake ni la kweli, haliwezi kushindwa. Ni kwamba neno lake la kweli na zoezi, neno lake haliwezi kushindwa. Ndio unakuwa umeweka imani tayari kwa Mungu.
Kwa hivyo imani ni kushawishika kwamba kile alichokisema Mungu ni kweli kabisa. Imani ni kushawishika kwamba kile alichokisema Mungu ni kweli kabisa. Tuangalie mitume penye wakihubiri imani ama kutumia imani. Hubiri imani. Some Mathayo. Tunako Mathayo 28:19 hadi 20. Mathayo 28:19 hadi 20 nasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Nanyi natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa kuwafundisha yote niliyowaamuru. Hivi ni kutokana bado na Injili, kile ambalo waamuriwa na Yesu. Sasa kukwambia kwamba waende waeneze hiyo, pia wana wajenge wengine ama wakuze wengine pia. Tusome pia Marko 16:50. Akamwambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hivyo kwambia nendeni ulimwenguni mwote. Kwa ulimwengu.
Kuna kitu naona hapa, ona tulisema ile jina Baba ndiye Mathayo 19 mpaka 20. Anasema na kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Hili jina limeongezwa na wafasiri. Inaweza someka vyema hivi kama tuko hapo. Inaweza someka vyema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza, alafu naruka kuja kwa 20. Tunasema mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika. Sasa unaona ukisema mkiwabatiza na, sasa na unaweza kuta na si kwa habari ya haiongelei vitu viwili. Sasa kuwabatiza pale ni kuwafundisha, maana huwezi tangulia kuwabatiza watu pasipo fundisho. Sasa ni maana Paulo anasema sijatumwa kubatiza. So Yesu hawezi kuwa na, kama Paulo anasema amepata ufahamu kamili, anasema sikutumwa kubatiza. So kama Paulo anakataa na Yesu anasema muwabatize. So naona kama tutasimamia kuwabatiza kwenye maji, Paulo anapinga Injili. Si ni kweli? Anapinga agizo la Kristo. Sasa neno kuwabatiza pale anazungumzia fundisho, yaani kuwabatiza ambako ni kuwafundisha. So Anaposema nendeni muwabatize, kuwafanya wanafunzi, maana nendeni muwafundishe. Sasa ni kwa kupitia Injili watu watasamishwa wapi? Ndani ya Kristo. Yes.
Kubatiza si kwa maji, kubatiza ni wakati unaamini unakuwa kubatiza pale. Kubatiza ni yani hadi inasema kuzamisha.
Ndani ya
Kuzamisha kwa kitu. Kwa hivyo kubatiza ni wakati unaamini unakuwa umeungana na mwili wa Kristo, ama unakuwa ndani ya Kristo. Inasema kama kubatiza. Kwa hivyo si kutokana na maji. Ni kupitia imani. Kwa tulikuwa Marko 16:15.
Marko 16:15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Alafu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amini na kubatizwa. Kwa sema kubatizwa kwa maji. Kwa wakati unaamini kwa kubatizwa tayari.
Unasamishwa ndani ya Kristo.
Nazamishwa ndani ya Kristo, wala si kwa maji. Maana hakuna kitu kama maji hapo.
Kwa sababu Paulo anasema sisi kuna kitu anasema ubatizo mmoja. Tumebatizwa katika mwili mmoja. Paulo anazungumza waamini kwamba tumebatizwa katika ubatizo mmoja. Maana yake ni kwa kupitia Injili tumesamishwa katika huyo mmoja ambaye ni Kristo. Maana kama neno ubatizo ni kusamini, inazungumzia kuhusu kusamisha. So inaweza kuwa ndani ya kusamisha ndani ya. So inaweza kuwa ndani ya maji, maana ndani ya maji bado ni ubatizo ambao Yohana amefanya. Na so ipaki, yani si neno limitation kwamba linapakia ndani ya maji peke yake. Unaweza ukasamisha pia ndani ya kitu kingine. Ni kama mimi niseme kwamba nataka kujipatisa, niseme kwamba Matthew umenipatisa ndani yako mfano. Yaani inaweza maanisha, namaanisha kwamba Matthew umenifanya nakaa kama niko moyoni mwako yani. Yaani tumekuwa kitu kimoja. Nikiwasa na kuwasa tu. Wewe kila wakati ukiongea unaniongelea tu. Unaona? So ni kusamisha mpaka iwe ni ndani ya. Sasa tukija kwa habari za imani, kwa ubatizo ambao Kristo anazungumzia katika habari ya Roho, ni kusamishwa ndani ya Yesu Kristo kwa huyo Roho.
Kwa hivyo batizo yetu kwa sasa ni ndani ya Kristo.
Yeah.
Ndani ya Kristo. Ya maji ilikuwa kivuli tu. Kivuli ambacho utaweza kubatiza ndani ya Kristo. Hivyo mwamini anapoamini, mtu anapoamini anakuwa anabatizwa ndani ya Kristo. Hapa maamini Injili. Wala si kupitia imani, kupitia maji. Kwa hivyo aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo hukumu hapa hivi inatokana na kuamini na kutokuamini. Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Maana wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Hii ni wale ambao wanaamini kuamini jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mwamini ana hiyo uwezo wa kufanya hiyo miujiza. Kila mwamini anao uwezo. Wote ishara ambayo ni inawafuata, nasema kama itawafuata. Tunapata kwamba alikuwa anazungumza na wafuasi wake. Wafuasi wake. Kwa hivyo walioamuru hapa ni kama kuamuriwa ni kupitia Injili, ama kwa habari ya Injili. Wale waamurisha wafuasi wake.
Yaani kuhubiri Injili, na mimi mtu anahubiri Injili, anaamini Injili na kuwa anazamisha ndani ya Kristo. Anazamisha ndani ya Kristo. Tusome Yohana 20:23. John 20:23.
John.
John 20:23 inasema hivi: wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Wote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, wote mtakaofungiwa dhambi wamefungiwa. Hii pia ni kutokana na kuamini Injili. Kutokana na kuamini Injili. Nipe alikuwa Yesu kwa command na wafuasi wake. Na wahubiri sasa atakuwa kuambia kwamba yeye ndio kufungia watu dhambi afu ama waondolee dhambi. Kwa kutokana na Injili ndio hubiri Injili. Kwa hiyo ile wakati utakuwa na hubiri Injili mtu amini, inakuwa dhambi imeondolewa. Akikataa kuamini dhambi inakuwa imebaki, ama inakuwa imefungiwa. Na mwenyewe ndiye anakuwa amejifungia, si hata anafungiwa na mhubiri. Mwenyewe ndiye anakuwa anajifungia kwa kukataa kuamini. Kataa kuamini Injili. Kwa hivyo kufungiwa ama kuondolewa ni kutokana na nguvu za Injili, wala si za mhubiri mwenyewe. Nguvu za Injili. Kwa hivyo wakati unaamini Injili, wewe mwenyewe ndio unaamua itabaki ama nabaki, itabaki ama itaondolewa. Wewe itakuwa uamuzi yako, ama choice yako. Kwa choice yako. Kwa hivyo unapata kwamba Yesu hakuambia kwamba ati wahubiri waenda wafungia dhambi, kuambia kwamba tabaki na baki, tabaki inaondolewa. Hivyo kwa kupitia Injili ama kupitia neno lake, kupitia imani kwa Injili. Tusome Luka 24:47. Luka 24:47.
Kitabu ni Luka 24:47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa pata jina lake si herufi ma letters. Jina lake ni na kazi ambayo alifanya msalabani. Hiyo ndio inafomu jina la Yesu. Kazi ambacho alikamilisha. Hivyo anasema kwamba na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa hivyo toba, pata kwamba toba si ile kitu cha maombi ama cha kuomba. Toba pia inatokana na fikra. Mama wazi fikra. Toba si mambo na kuomba. Kwa hivyo toba ni kubadilisha mawazo ama kubadilisha fikra. Pata kwamba toba kwa mtu ambaye ameokoka ni kata naamini Injili na kwa amebadilisha fikra. Kwa hivyo toba pale unapobadilisha fikra unasema kwamba naamini Injili, hiyo inakuwa umeshafanya toba tayari. Maana wakati ambapo nasema unapokea Injili, umesikiliza Injili na ukaiamini, ukaipokea. Hii inakuwa mtu tayari amefanya toba. Kwa hivyo si mambo na maombi tena. Mambo na maombi ama kulia ama kilio. Kubadilisha mawazo. Hivyo anasema kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi kwanza tangu Yerusalemu. Kwa Toba ndio la dhambi zote zinahubiriwa kupitia Injili. Yote ni mahubiri. Kwa mimi nabadilisha fikira, nabadilisha mawazo, naamini Injili na kuona mapokeo ondoleo la dhambi tayari. Kwa hivyo nakuwa tena una dhambi sababu muamini Injili. Kwa hiyo toba na ondoleo la dhambi ndio mahubiri ambayo watu wanatakiwa kuhubiriwa. Kwa hivyo toba ni mahubiri, inatoka kwa mahubiri, kitu ambacho watu wanatakana kuhubiriwa. Si toba si kuambiwa kwamba muombe muombe ufanye toba. Toba si kuomba, toba ni kuhubiri kupitia Injili. Kwa hiyo tunakuja unahubiriwa Injili na unakubaliana na Injili yenyewe, unaipokea, unakuwa umefanya toba tayari. Unakuwa umechange fikra, mbadilisha mawazo. Kwa hiyo toba badiliko la fikra na si kilio. Kwa dini tukwambia toba ni kulia na kujuta. Kwa tukienda kwa neno toba ni kubadilisha fikra. Kubadilisha fikra. Na toba kwa muamini ni wakati ambapo anafanya upya nia yake ama na renew mind yake kupitia neno la Mungu. Ndio toba ya muamini. Ambayo anathibitisha kwa neno na anafanya upya nia yake. Kwa hiyo toba pia inatokana kwa mawazo ama fikra. Toba iko kwa mawazo wala haiko kwa mdomo kwa kuomba. Kwa mawazo. Kwa hiyo nataka tuangalie toba kwa Kigiriki tuone inamaanisha nini. Toba. Hii inamaanisha kwa Kigiriki ni metanoia. Metanoia. M E T A N O I A. M E T A N O I A. Metanoia. Hii inamaanisha change of mind, direction. Change of mind and direction. Mabadiliko la fikra na mtazamo. Nabadilisha mtazamo na fikra. Kwa hivyo ndio toba. Nini kutokana na kuhubiriwa, kutokana na Injili, kama kutokana na kitu ambacho umekisikiliza. Kutokana na kitu ambacho umekisikiliza. Kwa hivyo toba ifuatane na tabia. Toba si kuacha kufanya tabia maneno mabaya Yes, toba inatokana kwa fikra. Kwa hivyo wakati utakuwa umebadilisha mawazo ama fikra, pate pia tabia pia itabadilika. Itabadilika. Kwa hivyo toba si tabia, ama toba si kubadilika tabia. Ila badiliko la fikra. Wakati mafikira yako imebadilika, utapata pia mwenendo wako pia inabadilika. Kwa hivyo ni kutokana na Kristo kwa neno la Mungu. Kwa tunaamini wakati tunazidi kujua neno la Mungu na fahamu zaidi, unapata pia mawazo yako pia inabadilika. Unapata pia tabia pia itabadilika. Kwa hivyo wakati unasikia neno na unabadilisha mawazo, unaiamini, hiyo ndio inaitwa kutubu. Hiyo ni kwa yule ambaye hajaokoka. Inaitwa kutubu. Kwa hivyo toba si kulia, kuzagazaga chini, ama si kilio, ama si kitu na maombi. Unapata kwamba kwa muamini ni kunini? Kwa muamini ni kufanya upya nia yake kila siku kwa neno la Mungu. Kufanya upya. Kwa tunazidi kufanya upya kwa neno la Mungu ndo inakuwa toba. Fanya nia yako upya. Kisha kwa neno la Mungu, neno la ukweli. Pata kwamba si neno lako ambayo inabadilisha fikira kwa kweli. Leo ni Injili ya Yesu Kristo, kufa, kuzikwa, kufuka na kuzuka na kufuka kwake. Kwa hiyo naendelea kufahamu ya zaidi, hiyo ndio itakuwa na uwezo kubadilisha na fikira zako ama kubadilisha mwenendo wako. Wala si kutokana na juhudi zetu ama kujaribu kuacha kitu fulani kibaya Hii kwangi toba ama kujaribu kuomba Mungu. Toba si maombi. Toba inatokana na kama mimi inatokana na kushikisha kwa neno la Mungu, kufanya upya neno lako. Kwa hivyo tunaweza fikia pale. Tunaweza fikia pale next time tutaendelea. Tunafikia. Leo tukaribishe next session. Tuongeze kwa mambo ambayo inafuata.